Tochi ya mtaa imeendelea kutembea na ikapata sehemu ambako kuna giza ikamulika, na ilipomulika imekutana na comedian. Tunajua Arusha kuna waimbaji lakini pia kuna macomedian. Tuko na brother yetu hapa, nadhani sura yake sio ngeni, tushakutana naye kwenye BSS. Brother, mambo?
Yoji.
Uko good?
Niko poa kabisa.
Kabisa. Unakuita nani?
Mimi naitwa Mchokozi, Mchokozi.
Mchokozi. Kwa unachokozaga watu?
Ah, mimi mpaka wa bibi yani.
Unachokozaga.
Chokozaga yani.
Hebu tuambie, safari yako ya comedian hapa Arusha imeanza tokea lini?
Ah, hey. Hiyo ni hatari. Mimi nimeanza kabla hata sina hata mtoto. Hapo hata sikumbuki ni lini.
Sasa ndugu yetu, kama ukumbuki ni lini na comedian yako inaenda mbali sana. Unatamani siku moja uje ufanye comedian na msanii gani wa hapa Tanzania?
Ah, hey, hata sielewi. Yaani ningempata hata ni kwanza tu huyo nani huyo. Huyo anamuita Majanaba Marukuba. Ah, tungepiga yani kazi ingeenda fresh yani.
Fresh kabisa.
Kabisa ni kwanza hawa nyoa mpaka nyoa kina nani hao wakina Tini White hao wakina Nkojani hao yani. Sema tu hivyo tu na mpaka yenyewe mzee sema tu ndivyo tu amedanja huyo anamuita nani huyo? Mzee Majuto.
Eh.
Nilikuwa namkubali sana yani. Nilikuwa nakubali kupiga naye kazi yani.
Ila ndio hivyo kashaondoka.
Ndio hivyo, tutafanyaje? Kazi ya Mungu inaga makosa.
Kazi zako za comedian sasa hivi mpaka umefanya ngapi?
Ah, ni nyingi sana alafu hata sijatoboa.
Hujatoboa.
Eh.
Sasa siaso.
Ndio hivyo, unapambania kombe.
Unatamani comedian yako iweze kufika wapi?
Yaani ifike mbali sana yani.
Kama nchi za nje wapi?
Da. Fikia hata nchi za ndani, achana na nchi za nje, hata kwanza nchi za ndani.
Unataka ifike.
Eh.
Okay. Tunaona umetupia maukali kuanzia juu mpaka chini. Sisi serikali hii kitu imekataza. Wewe ukikutana nao sasa hivi utafanyaje?
Ah, yaani kitu kwanza mimi namshukuru kwanza Mungu. Yaani naye mbio yenyewe swala yenyewe akasome. Hiyo kimbi yangu. Ai ai ai. Sio kwamba naitania serikali. Sasa ndo mara ya mwisho kuvaa.
Huvai tena.
Sivai tena.
Unaenda kuificha.
Shida chini ya uvungo unachoma hata moto.
Kaichome, wakikutana naye, wakikutana nao na kuweka ndani.
Ah baba. Asa oneke ndani kwa nini nimekuwa mwali? Mimi hawezi niweka ndani. Kutokana sina miguu. Oh, kwani silaha ya mwisho ni nini? Kama mna majabali ni kutembea mshale.
Unatembea mbele.
Mwendo wa ngiri mkia juu.
Unatembea.
Oh, hii unauliza.
Sio utaka tuchekeshe kidogo.
Ah. Sasa hapo yani da. Yaani kichwa changu yenyewe hapo yenyewe sasa jazensi. Yaani kutokana na yani ningepata kwanza hiyo marashi kwanza ya chuga kwanza yani nikapuliza. Afu nikapata kwanza yani wanaita kitu moja wanaita utupa kwanza yenyewe yani tema mate kwanza kama nyoka yani. Ingekuwa ni good sana sasa hivi kichwa hapa iko open.
Marashi ya chuga ni yapi?
Si wewe jambo la kuuliza si shada arifu.
Shada ukishapata
una yani kichwa yeye inatembelea ni hai. Yani sasa hivi hapa ndipo natembelea choko. Eh.
Uko fresh au si?
Yaani
Au uko umejaa?
Yaani sio nimejaa ni empty.
Empty.
Yaani choke maana kwamba napumulia mashine yani drip.
Kwa sasa hivi ukipata akili inakaa fresh.
Sasa hivi nikipata sasa hivi hapa nadhani nikakutemea utumbo mmoja yani mpaka mwenyewe ukakimbia.
Wewe hii marashi ya chuga unapulizia kwa saa ngapi na muda gani? Au muda wote tu ukishasikia uko arosto unatamani ujipulizie?
Yaani nilienda kwa daktari akaniambia kutoa mara tatu.
Nakwambia hivyo.
Eh, kutoa mara tatu nikipiga nile nioje ni hai sana yani.
Lakini sasa hivi ndio hivyo hauna uko arosto.
Yaani sasa hivi yani mwenyewe niko apecha lolo yani hapa yenyewe yani da. Yaani si nikwambieje yani mambo ya nini yani mambo yamebana.
Uelewi.
Yaani sielewi wala sijielewi yani kama ni wa kike au wa kiume.
Familia sasa kule nyumbani wakutegemea wewe utawapelekea nini kama wewe mwenyewe uelewi?
Yaani inabidi niingie hapo mtoni na kautupa nikatega hata kambale watatu hapo. Wachemshe pilipili nyingi sana yani.
Wa pilipili na ugali afu nalala.
Imeisha hiyo, si bora hata ugali.
Na nini?
Nachanganya wewe nanilia hapo hivi ugali wenyewe unga wenyewe ndio hivyo mahindi yenyewe eh. Hamna.
Hamna mahindi.
Hizo wenyewe wavuvi wenyewe wagumu wa kulima. Yaani ni hiyo uji ya kutosha maji mshendelele.
Na hiyo kambale wanakunywa.
Kambale si wanaelea huko juu. Kambale wenyewe ndio kutoa utumbo, na kutoa utumbo wenyewe ni kamzozo.
Wewe mwenyewe tumetisha.
Asante sana ise.
Siwaze sana asante.
Haiko kwere.
Utatu arosto itaisha.
Itaisha tu, ngoja tu niingie hapo choo chapo fyadi. Naenda kujimoka chapu.
Una mitandao ya kijamii lakini?
Ipo.
Hebu tuambie majina yake ili tuweze kukuona.
Yaani hapo ukiingia hapo TikTok Mchokozi Mchokozi, ukiingia hapo Instagram Mchokozi Mchokozi, hapo Facebook Mchokozi Mchokozi. Ukija huko mtaani wenyewe kikaba na kuchokoza.
Naua.
Imeisha hiyo.
Hiyo hainaga.
Hainaga kumbwera yani, ni ojijwa ni katokse na tochi.
Ni mbaya.
Yani kabaya mnaga hata mbaya moja ina nzuri.
Oya mwe tukatisha. Huyu ni comedian kutoka Arusha. Hivyo alivyoongea ndo kachekesha. Leo kama hujacheka basi una shida, nenda kamuone doctor, si ndio? Bana pale Loshytv, nenda ka subscribe, ka like, lakini pia usisahau kucomment. Na mshikaji katuambia kwamba yeye ukimchokoza naye anakuchokoza. Na mitandao ya kijamii ukitaka kumpata andika Mchokozi Mchokozi. Tukutane wakati mwingine. Hii ni Tochi ya Mtaa.